Conservation of wildlife trophies in the Lalika Wildlife Management Area, a major success. And in sports, former Taifa Stars goalie believes no changes should be made to the squad in tomorrow's AFCON qualifier against DR Congo. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's get started with the national news. In commemoration of 25 years since the death of the father of the nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, climax of the Uhuru Torch Races and Youth Week nationally in Mwanza that was attended by various leaders. President Dr. Samia Suluhu Hassan has said that Tanzania will continue to follow and live the philosophies that promote the development of the country economically, politically, culturally and socially, with these modern times, where she has also urged youth to work hard so as to attain these goals.
Wasia wangu kwa vijana wa Tanzania ni kuendelea kufanya kazi ya kuitumikia nchi yetu kwa bidii na maarifa makubwa. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru una historia kubwa sana katika taifa letu, na historia hiyo haiwezi kutenganishwa na historia ya Mwalimu Nyerere. 60. Falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imeweza kufanya kazi na kutekeleza dhamira ya kuasisiwa kwake, lakini kutokana na mabadiliko ya kasi duniani, bado taifa letu linaendelea kutumia falsafa hiyo kwa mbinu tofauti zinazoendana na mifumo mipya ya siasa na uchumi duniani.
Mikoa yote ya Zanzibar imeshirikishwa kikamilifu katika mbio za Mwenge mwaka huu kama ilivyo kwa miaka yote. Ni imani yangu kuwa ushirikiano na umoja huu utaendelea kuimarika siku hadi siku kwa lengo la kudumisha muungano wetu, umoja na kuhamasisha maendeleo ya wananchi wetu.
Kitendo kinachothibitisha kuwa taifa letu lina vijana mahiri sana. Sambamba na maadhimisho ya wiki ya vijana, yalikuwepo makongamano ya vijana ambapo kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, jumla washiriki 97,526 walijadiliana kuhusu fursa za kiuchumi na kijamii zilizopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mimi Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania, nakiri kupokea bendera ya Tanzania pamoja na Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, na ninaahidi Jeshi la Wananchi wa Tanzania litapeleka mwenge pamoja na bendera ya Tanzania juu ya mlima Kilimanjaro ukiwa unawaka na unameremeta, na pia kwa itifaki zote ambazo pia umezielekeza. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
And the public, students and foreign nationals have commemorated Nyerere Day at the National Museum, where they said that the late father of the nation will continue to be remembered for his diligence, patriotism and commitment to helping other countries in gaining independence from colonialism.
Siku kama ya leo mimi ningefurahi sana au ningishauri zaidi serikali ikazie mkazo. Kwa mfano kama hapa nimekuja kwenye hii nini makumbusho ya taifa, nilitamani nikute wanafunzi wengi sana hapa, kwa sababu ni siku ambayo yani ni mtu ambaye anaishi ndani ya mioyo yetu, ambaye anaishi kizazi mpaka kizazi.
Wamekuja watu mbalimbali wakiwemo mataifa mbalimbali pia wamekuja leo. Imekuwa wasaa mzuri pia kujifunza historia ya baba wa taifa, lakini pia uzalendo ambao tumerisishwa na baba wetu wa taifa hapa Tanzania.
Lakini pia kuna baadhi ya wanafunzi wamekuja hapa ikiwepo shule ya sekondari Dar es Salaam ambao tumeshirikiana nao kufanya hii kumbukizi.
Na jambo ambalo mimi naweza nikalikumbuka kwa kupitia kwa kusoma vitabu mbalimbali shuleni ni kwamba alihudumisha umoja na ushikamano, tena ikiwepo katika upande wa dini, kwa sababu nchi yoyote ile lazima ijengwe kwa misingi ya dini.
We know that he was just a freedom fighter and the first president of Tanganyika. And then he led the Tanzanian people to freedom.
In Arusha, where Mwalimu Nyerere's Day was commemorated by holding a charity walk that is aimed at motivating residents to register to vote in the permanent voters registration book. The local government elections are also expected to be held on November the 27th of this year.
Rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mambo makubwa mengi sana. Tumeshaongea, lakini ni vizuri tukakumbushana kwamba wakati anaingia alikuta taifa la Tanzania limegawanyika, nikiwa na maana tulikuwa na zaidi ya makabila 120, lakini aliweza kutuunganisha. Leo hii Watanzania hatutambulikani kwa makabila yetu, bali kwa Utanzania wetu.
Niwaombe mjitokeze kwa wingi, mwende mkajiandikishe ili mpate fursa ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa wako. Pale unapolala usiku, ukiamka asubuhi, lazima uhakikishe kwamba kuna mwenyekiti anachaguliwa hapo. Na sifa ya kujiandikisha, uwe zaidi ya miaka 18, uwe mkazi wa mtaa husika, lakini mwisho uwe Mtanzania.
Kujiandikisha ni haki ya kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18. Tusipoteze hiyo nafasi, tusipoteze haki yetu, ili tupate nafasi ya kwenda kuchagua viongozi tunaowataka wenye viti wa serikali ya mtaa tarehe 27. Mwalimu Nyerere amefanya mengi. Kwanza kuondoa ukabila, tunamshukuru sana kwa hilo. Leo Watanzania hatutajani kwa ukabila wala hatubaguani kwa ukabila. La pili pia ni amani. Mwalimu Nyerere ametuachia Tanzania yenye amani ambaye mpaka leo hii amani ile imeendelea kudumishwa.
Conservation of wildlife trophies at Nalika Wildlife Management Area in Tunduru District, Ruvuma Region, has been a success to local and foreign markets due to the quality preservation applied with livestock keepers that were also warned not to invade conservation areas for economic interests of the society and the nation.
Sio kwamba ukitoa kwenye chumvi unaanika juani, maana utakuwa umeivisha ngozi, nywele zinatoka, alafu ikienda kule wakikwenda kuisoak kwa ajili ya kuifanyia nani mounting au nini rag mount sijui kitu gani pale, inakuwa nywele zake zinatoka, unakuta nyara zimeharibiwa na skina. Kumbe ni utaratibu ambao hawajajua. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kufundisha watoto wanakutoka nani Mzumbe University College, nimefundisha hapa vya kutosha.
Hili ni bwawa Machonda. Hapo zamani waliishi watu inavyosemekana, enzi hizo mababu zetu waliwahi kuishi, lakini kwa sasa hivi imekuwa pori la asili kweli kweli. Kuna viboko na mamba wanapatikana hapa ndani ya hili bwawa. Pembezoni mwa hilo bwawa wanatokea wanyama wengi tu, kuna tembo, kuna kuro ambao ni waterbuck, kuna ngiri na wanyama wengine wengi wadogo wadogo wanatokea, mpaka mbwa mwitu. Tuna karibu siku tatu hapa mbwa mwitu wako hapa wanazunguka.
Wafugaji wale wanaofuga ng'ombe, mbuzi na kondoo waende yale maeneo ambayo wametengewa kwa ajili ya kufuga hao domestic animals. Lakini zile sehemu ambazo tunahifadhi hawa wanyama wa porini, wote hao ni kwa ajili ya kuleta watalii, lakini pia na kutuingizia kipato katika taifa letu.
And in commemorating the life of the late father of the nation, Mwalimu Julius Nyerere, various groups in Dar es Salaam have provided aid to those in need and special groups, where they also urged the public to be in the front lines in promoting the values he stood for, including freedom, justice, and equality.
Miongoni mwa mambo tunayofanya, tukaona leo tufanye tendo la huruma Tendo la huruma, tumeamua kuwakatia bima wazee wasiojiweza bima 50 kwa ajili ya matibabu.
Kwa hiyo leo tumekuja kuungana na watoto wa Uhuru Mchanganyiko, watoto wenye mahitaji maalum. Tumekuja kuwapa zawadi kidogo kwa kuwa baba wa taifa pia alikuwa ni mpenzi pia wa masuala ya elimu.
Tulichofanyiwa leo tumekipokea kwa furaha sana, kwamba tunazidi kuwaombea hawa wazee wenzetu ambao Mungu kawagusa, watufanyia kitu kikubwa sana.
Tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kwa leo wameweza kukatia bima za afya watu 50, japokuwa leo wamekuja wawakilishi wachache ambao wameweza kupokea bima zao na zitaanza kufanya kazi kuanzia leo.
Over 1,000 residents at various villages in Kerenge Ward, Korogwe District have begun to benefit from clean water services after the government, in collaboration with the stakeholders, dug 16 wells so that they do not have to share water with wild animals, specifically elephants.
Pamoja na juhudi hizi za serikali zinazoongozwa na Mheshimiwa Rais, pia tuna wadau mbalimbali na mdau mkubwa ambaye yuko pamoja na sisi leo tukizindua visima 16 ambavyo vimechimbwa katika wilaya yetu ya Korogwe. Rai yangu kwa watumiaji maji hapa kwetu Korogwe vijijini, tuna taasisi ya RUWASA ambao ndio wasimamizi wa huduma ya maji wakisimamia vyama vya watumiaji maji katika maeneo yao. Kwa hiyo miradi hii ili kuhakikisha kuwa kuna uendelevu, nimetoa maelekezo kwamba RUWASA waisimamie miradi hii kupitia vyama vya watumiaji maji SBIUSO, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna uendelevu na usimamizi na ukarabati wa karibu, ili huduma hii isije ikaishia kwamba maji tunayapata tumekabidhi leo, lakini baada ya muda mfupi kunakuwa hakuna huduma hii.
Lile lina tembo wengi, wanyama ni wengi, wanaenda kwa ajili ya kuharibu mazao, lakini pia wanafuata sana maji. Kwa hiyo wakitusaidia kuchimba hivyo visima, angalau wananchi wao wanapata maji karibu na maeneo yao, wasifuate maji kule kwenye vile vijito vidogo vidogo ambavyo pia wanakutana na tembo, wanapata madhara makubwa.
Mara kwanza tulikuwa tunapata changamoto ya tunatoka huko tunakuja kuchota maji mferejini pale kwa ajili ya kufulia nguo. Saa nyingine watu wa huko wanatoka kule wanakuja kuchota maji hapa kwenye kisima. Kuna kisima fulani ambacho kilikuwepo tangu zamani cha corona, tulikuwa tunatumbukiza kata, tunachota, tunakunywa. Lakini sasa hivi tunashukuru sana Mo Dewji alipotuletea hivi visima, kidogo tuna heri.
And Tanzania Electric Supply Company, TANESCO, has continued to support efforts by President Dr. Samia Suluhu Hassan through implementing the Clean Cooking Energy campaign that is aimed at stopping the use of firewood and charcoal by providing education of modern electricity cookers that use a small amount of energy.
Hii yote ni katika kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni ya nishati ya matumizi ya nishati safi. Kama unavyoweza kuona majiko yetu haya yanatumia muda mfupi sana na unakuwa umeivisha chakula chako. Hii inakusaidia kuokoa muda, lakini pia kutunza mazingira yanabakia kuwa masafi, kwa sababu matumizi ya mkaa na kuni yanapelekea kukata miti ambayo inatumika kutengeneza zile kuni na mkaa, ambao unapokata ile miti moja kwa moja unakuwa umeharibu mazingira. Tutumie umeme. Wananchi wengi wanakuwa wanaogopa kutumia umeme, wanaamini kwamba umeme ni gharama, lakini kitu ambacho sasa hivi ni tofauti. Umeme ni gharama nafuu sana.
Nimehamasika na bidhaa ambayo imeletwa na TANESCO, ambapo zamani nilikuwa natumia bidhaa na nilikuwa natumia mkaa, nilikuwa natumia na kuni, lakini sasa hivi nimehamasika, nimeona ninunue bidhaa kutoka TANESCO kwa sababu ni nzuri sana na inaivisha chakula kwa muda mchache sana, chakula na kinakuwa cha moto. Na nahamasisha wengine ambao bado hawajanunua waweze kununua, nishati ni nzuri sana.
Angalau sasa hivi tutasema kwamba tumepiga hatua kubwa. Tunapoongelea juu ya swala la matumizi ya nishati safi, ni pamoja na kwamba miundombinu hiyo ya uwezeshaji wa matumizi ya nishati safi inapatikana, lakini lazima tukiri sasa hivi tumeshaona umuhimu, na chini ya msukumo wa rais wetu tumeona kwamba sasa matumizi ya nishati safi kwa maana ya umeme na kwa maana ya matumizi ya gesi sio tena luxury wanavyosema watu, au sio anasa, ni matumizi ambayo tunatakiwa wote tuhakikishe kwamba tunatumia.
The National Land Use Planning Commission, along with Tanzania Forest Services Agency, TFS, have begun to implement a project of conservation and maintenance of Miombo woodlands, especially for beekeeping in three villages at Mlele Council, Katavi region, for the economic development of that council.
Hiyo tunapoandaa mpango wa matumizi ya ardhi tunabainisha matumizi mbalimbali, tunatenga maeneo kwa ajili ya makazi, maeneo kwa ajili ya malisho, maeneo kwa ajili ya mifugo, maeneo kwa ajili ya kuhifadhi wa misitu.
Sambamba na hayo, wamekuwa wakinufaika na msitu huu wa Miombo ambao ni Mlele Hill, lakini kuna haja kubwa sana ya kijiji kutenga eneo la hifadhi ya misitu wao kama kijiji.
Kubwa zaidi itapunguza presha ya wananchi kuvamia maeneo ya hifadhi, kwani ile ardhi ambayo ipo chini ya kijiji itapangwa mipango na wananchi wataweza kunufaika kwa kuwa tutatenga maeneo ya misitu, maeneo ya malisho na maeneo ya kilimo. Hivyo zile shughuli ambazo zinafanyika kwenye hifadhi zitapungua kwa kiasi kikubwa.
That is where we leave off at the national news. Sports news is next after this short break. And now in sports news. Former Tanzania goalie Moses Mkandawire believes the Taifa Stars head coach should not change the squad tomorrow when they face off against DR Congo in their AFCON qualifier.
Timu yetu ilicheza vizuri sana. Naipongeza timu kwa sababu ilicheza vizuri kwa uelewano, kwa ushirikiano. Bahati mbaya tu tukaja kujifunga wenyewe goli la ushindi ambalo Kongo liwapa. Kwa kesho mimi namshauri kocha akianzishe kikosi kile kile cha mwanzo ambacho alikianzisha kule Kongo. Hakikucheza vibaya, kimecheza vizuri.
Tunajua kwamba Taifa Stars ina wachezaji wengi kutoka Yanga, kutoka Simba. Lakini kiukweli Mungu kwamba tuache Yanga, tuache Usimba. Tushabikie kile kitu ambacho uzalendo wetu sio ndani wa Tanzania. Tuache na ushabiki wa Yanga, tuache ushabiki wa Simba. La msingi tushangilie timu yetu, tufike pale kwa wingi kwa Mkapa, tushangilie timu yetu.
Cha msingi ni kwamba wachezaji wazingatie maagizo ya viongozi, yani makocha, na pia tunaomba wananchi wajae wafurike kwenye uwanja, tuwe kama tuko nyumbani. Kwa mpira wetu sasa hivi uko vizuri.
And women in Bugarama District, Kahama, have decided to start doing physical exercise for their health as motivated by the current government.
Programu hii tumeianzisha ili kuboresha afya za wanajamii wa Bugarama, ili kupambana na magonjwa nyemelezi yasiyoambukizwa, kwa mfano presha, kisukari, lakini kuwa na afya bora, lakini pia kuondoa stress na mwili kuwa na afya.
Mimi kama mimi kwenye swala la mazoezi limenisaidia sana, kwa sababu nilivyoanza kuja kwenye mazoezi nilikuwa na kilo nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimekata kilo 9. Napenda kuwashauri wanawake wenzangu tuje kwenye mazoezi, tupunguze vitu ambavyo tunavyoshauriwa na matrainer, kwa sababu sasa hivi swala la unene limekithiri sana, hususan kwa wanawake wengi.
The government plans to start an academy in Tanga in association with other sports stakeholders.
Elimu pia ya michezo ni elimu kubwa sana. Wenzetu Japani wana vyuo vikuu kabisa vya sayansi ya michezo. Kwa hivyo na sisi tukianzisha chuo chetu cha michezo ambapo tutakuwa na Sports Academy hapa, watoto watajua kuogelea, watoto wataweza kufanya michezo ya basketball na michezo mingine. Nadhani hata hichi kiwanja kitakuwa ni kiwanja cha mazoezi tunapoelekea kwenye michezo ya AFCON ambayo tunategemea katika ukanda huu wa kaskazini hatutakuwa na kiwanja kama hichi ambacho Poverty tutakuwa nayo. Kwa hivyo kama serikali tutashikana nanyi na tutawaomba wizara watume timu ya wizara Na sifa ambazo zinatakiwa kimataifa. Hata itakapotokea kwamba tutahitajika kiwanja cha kufanya michezo na eneo la kufanyia mazoezi, basi waje hapa kwa Club.
As we anticipate tomorrow's match, Taifa Star fans from Tabora are confident that the team will defeat DR Congo in the AFCON qualifier tomorrow at the Benjamin Mkapa Stadium.
Kikosi kiko vizuri, namwomba tu kocha wetu ajitahidi kupanga kikosi ambacho kinaridhisha, hata kama ni kama kile kile kilichopita mechi iliyopita. Kwa hiyo naamini kwamba wakiongeza tu jitihada nzuri ya kucheza kwa ushirikiano tutapata matokeo.
Sawa, ila goli la mama linawafanya wale wachezaji kupata hamasa, kujituma zaidi. Kwa hiyo goli la mama linahitajika. Tena ikiwezekana pesa ziendelee kuongezwa ziwe nyingi tu.
Naona Taifa Stars ilivyo sasa hivi sio ile ya mwanzo. Sasa hivi kuna angalau mabadiliko yanaonekana.
Bao and checkers games have been used to commemorate the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, who was a lawyer himself.
Tumeuchukua hasa hususan kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu. Kama unavyojua leo ni tarehe 14, ni kumbukumbu ya kufa kwake. Basi tumeona na sisi tumuenzi mchezo ambao Mwalimu alikuwa anaushiriki. Ndio.
Nimeona pia ukicheza, unaumudu kiasi gani?
Mchezo wa bao naupenda kwa sababu hata nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kucheza bao. Ni kweli.
Huwa unashindana au unacheza kujifurahisha?
Tunashindana lakini ni wenyewe, sio kwa timu. Ni
Mimi Mwalimu Nyerere ni ananizidi sana. Mimi sasa hivi nina bahati na miaka 81, lakini yeye alikuwa kaka yangu sana. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba bao nilikuwa nacheza kufurahisha tu, sio mtaalamu sana. Lakini inanikumbusha jinsi wazee zamani waliwaachia vijana wacheze michezo mingine, lakini wao wanacheza michezo ya kukaa chini na kufurahi furahi, kushindana na kufahamiana na ku.
And with that last sports item, we acknowledge and appreciate that Mwalimu Julius Kambarage Nyerere was a key pillar in what makes Tanzania what it is today. And that sports item ends our news bulletin for tonight. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Have a good night.
Capital Television News at 9:30 PM and get updated on social, economic and political issues and events taking place in Tanzania.
Get the latest.